Ndipo nikachukuliwa tena kwenda kusoma
Ah, ukaenda kusoma tena.
Saudi Arabia
Ah.
miaka 4.
Saudi Arabia.
Yeah.
Kule ulienda kusoma nini? Kule ulienda kusoma nini?
Kule nilienda kusomea mambo ya Illuminati.
Illuminati.
Yeah.
Okay. Alikupeleka nani?
Master.
Okay. Kule ilikuwa ni muda gani umekaa?
Miaka 4. Ila 4 ya kuhesabu usiku na mchana.
Ah, kwa ni kama
Kiuhalisia ni miaka 2 tu.
miaka 2.
Yeah.
Ah, okay.
Ila pia ilikuwa ni mahali ambapo nilipaswa kukaa miaka 10.
Miaka 10. Kikawaida ile.
Kikawaida.
Aha.
Ila kwa kupitia hirizi ni hiyo miaka
Miwili.
au 4 kwa hesabu ambayo tulikuwa tukihesabu kule.
Masomo yake yalikuwaje? Na nini kilianza?
Moja, kuzijua nature za binadamu, kuijua vizuri Illuminati
Okay.
na jinsi inavyoweza kusaidia watu duniani, na jinsi inavyoweza kuwaunganisha watu duniani, na jinsi ilivyo na uwezo na mamlaka kwa serikali zote za dunia.
Okay. Okay. Dunia nzima.
Dunia nzima. Serikali zote ziko chini ya mamlaka ya Illuminati. Huo ni ukweli usiopingika.
Okay. Nchi zinazoongozwa Kiarabu na zenyewe hivyo hivyo.
Ninasema hivi, narudia tena, hakuna nchi ambayo hawa watu hawaiongozi, ni wao.
Ni wao.
Na wakikataa matakwa yao ni kifo.
Okay. Yaani ukipingana nao.
Yeah.
Illuminati ni nini?
Ni vyama vya asili ambavyo ni kiufupi tu ni vyama vya Lucifer.
Lucifer mwenyewe, vyama vyake hivyo. Aha.
Kwa hiyo baada ya kuhitimu masomo, kumbuka wakati tukifanya agano na master, aliniambia atanipandisha vyeo.
Yeah. Yeah.
Akanipandisha cheo, akaniweka kuwa kamanda wa cheo cha 12 kwa dunia nzima
Upande wa nini?
upande wa Freemason.
Illuminati.
Yeah. Lakini pia akaniweka kuwa katibu msaidizi kwa ulimwengu. Si tayari kafara nimeshamaliza kila kitu.
Ushamaliza hiyo.
Yeah.
Ah, okay.
Baada ya kuingia hapo ndipo nikaingia kwenye mfumo wa vikao vya kiulimwengu.
Vya Illuminati.
Sio vya kiilluminati tu.
Yeah.
Hata kama ni vile vikao ambavyo vinajumuisha marais, ninakuwemo. Vikao ambavyo watampitisha rais kwamba fulani atapita urais, lazima nishirikishwe.
Kuna baadhi ya nchi.
Yeah.
Okay. Vile vya Umoja wa Mataifa.
Nipo.
Okay.
Na ndipo nilipokwenda kugundua hata isiri ambayo nilikuuliza kwamba kuna viti vya mabunge ama vya bunge la Umoja wa Mataifa, lakini kuwa kuna kiti ambacho hakina mtu anayekikalia,
Yeah. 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 Hakikaliwi.
karibu na mtu. Mbele na nyuma kimeandikwa 666.
Okay.
Yeah. Na kipo kati,
Okay. Siku zote hakikaliwi.
hakikaliwi.
Sawa sawa.
Na viko viti 1000 na kile kipo katikati.
Okay.
Yeah. Kile ni cha Lucifer mwenyewe, na anaweza akawemo na akawa amekaa hapo na wasimuone.
Na usimuone.
Yeah.
Nasikiliza tu.
Yes.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimehitimishwa na kuanza kuingizwa katika hivyo vyeo na kuanza kuingia katika vikao vikuu,
Yeah.
ndipo ambapo nilianza kujifunza sasa tena siri nzito za kidunia.
Za kidunia.
Yeah.
Okay.
Kwamba dunia hii kuna siri ambazo sisi au mtu wa kawaida huwezi kuzijua wala
Ya. Zimefichika kabisa, zimefichika.
Okay. Mm. Mhm.
Nikawa nimeanza kuingia kwenye hivyo vikao.
Mm.
Kikao changu cha kwanza
Mm.
kabisa
Yeah.
kilikuwa Vatican.
Vatican.
Ya.
Nchini Italy.
Kabisa.
Mhm.
Lakini si katika hali ya kawaida huku juu.
Mm. Mm.
Vatican
Mm.
kama palivyo pana orofa 12 kushuka chini.
Yeah. Ukianzia ardhini pale kwenda down.
Ya.
Okay.
Pana orofa 12.
Mm.
Sasa kule chini kabisa kuna kile chumba kinaitwa chumba cha giza,
Chumba cha giza.
mahali ambapo anakaa Papa mweusi, Black Pope.
Kumbe kuna papa mweusi.
Ya.
Huyu anakuaje?
Yule ndiyo anayeunganisha mataifa yote.
Mm.
Yule ndiyo mkuu katika dini na serikali. Sasa huyu wa juu ambaye kwa sasa tuna Papa Francis, yeye anadili na dini, hadili na serikali.
Mm. Mm. Ah.
Yule kule ndiye anayedili na dini na serikali. Kule ndiko kunatoka kila kitu. Mfano vyama vingi.
Mm. Mm.
Zamani hapakuwa na vyama vingi, vimetoka kule, navyo vina maana yake ili vitokee.
Yeah. Okay. Mm. Okay.
Kule ndiko kunapangwa vita, nchi kadhaa ziwe na vita,
Mm. Mm.
sauti inatoka pale,
Okay.
na sauti ikishatoka pale, ile nchi lazima iwe na vita.
Lazima vita itokee.
Muhimu.
Na kunakuwa kuna sababu ya vita kutokea. Lengo ni kupata nini? Zinakuwepo sababu.
Tutaendelea kujifunza zaidi, usinikate kinywa.
Okay. Sawa. Ehe.
Unaona?
Eh.
Sasa kile kikao ambacho nimesema nilikaa kikao cha kwanza kilikuwa na ajenda
Mm. Okay.
ambazo zingine zilikuwa zimekwisha kuandaliwa, ila tulikuwa tunakwenda kuzirudia.
Yeah. Mm.
Kuna zingine ambazo zilikuwa zinaanza.
Mm.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kuna vitu
Mm.
kwa hali ya kawaida unaweza ukaviona ni vya kawaida sana, lakini vimepangwa.
Okay. Okay.
Mfano, katika ajenda zilizokuwepo pale,
Mm.
moja,
Mm.
kulikuwa na ajenda ambayo ilikuwa inaenda kupitishwa ndoa ya jinsia moja.
Okay.
Ina maana watu wakubaliane na ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane.
Moja. Mm. Okay. Mhm.
Ile ilikuwa ni ajenda mezani,
Mm.
na si kwamba inapitishwa tu kule, inapopitishwa kule ije ipite pia huku juu katika serikali za kawaida.
Huku juu. Okay.
Yeah.
Okay.
Ile ilikuwa ni ajenda.
Mhm.
Namba mbili
Mm.
ni kutoa vibali.
Mm.
Kila serikali itoe vibali, kwa sababu kile kikao kilikuwa kimejumuisha viongozi wa kila nchi.
Mm. Mm.
Kilikuwa kime dabo
Mm.
viongozi wakuu wa mashirika, wakuu wa makampuni,
Okay. Mm.
wafanyabiashara wakubwa,
Eh.
watu walikuwa pale, viongozi wa dini.
Okay. Na wa dini?
Ya.
Wa dini gani?
Dini zote kasoro dini moja tu ambaye hakuja. Napo kuna kitu ambacho tulimwandalia.
Okay.
Ya.
Wa dini gani hakuja?
Seventh Day Adventist hakuja.
Ah.
Tulimtumia barua mara tatu, hakuja.
Mm.
Tukaenda tukamwandalia mauaji,
Mm. Okay.
tukamwandalia kesi.
Mm.
Sasa hiyo iko mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Mhm.
Sasa basi,
Mm.
Kwenye hizi ajenda
Mm.
ni kupitisha vibali kwa kila nchi kwa wafanyabiashara wanaouza vipodozi ya rosheni.
Mm. Vipodozi. Lotion.
Sasa rosheni nazo ziko aina tofauti tofauti ya.
Aha. Aha.
Kuna zile rosheni ambazo ni special kwa kuvunja ndoa
Ah, ziko.
ya special kwa kuvunja ndoa
Mhm.
ili ndoa iharibike. Ndoa inapoharibika ina maana ibada pia imeharibika
Mm. Hakuna Mungu hapo.
ya.
Okay. Mhm.
Sema basi,
Mm.
hiyo ilikuwa ni ajenda mezani kuipitisha nchi ambayo inaitwa Sweden,
Sweden.
ambayo pia ilikabidhiwa mamlaka ya kuandaa eneo ambalo litakuwa na uzalishaji wa rasilimali nywele,
Mm. Okay.
mahali ambapo watu wanawekwa underground, wanawekewa madawa kwa kichwa, kile kichwa kinavunwa kwa wiki mara mbili,
Mm. Mm. Okay.
rasta yani
Mawigi.
ya mawigi.
Mm.
Lakini pia nayo yakiwa na agenda ya siri nyuma yake.
Okay.
Agenda iliyopo ni agenda mbili.
Mm. Mhm.
Namba moja, ibada ife.
Ndio.
Namba mbili, ugomvi katika ndoa.
Mm. Okay.
Lengo tu sasa kule kuoana kwa wanawake na mwanamke na mwanaume kuishe, basi bora iwe kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake.
Kusiwepo. Ah, okay.
Ndio hitaji la Lucifer.
Okay.
Sasa enzi hizo sikujua kwamba ilikuwa ni mamlaka ya kupingana na Mungu.
Mm. Mm.
Baadaye ndipo nilipokuja kujua kwamba kumbe mlengo ilikuwa ni kupingana na nguvu ya wapi?
Mm. Ya Mungu.
Ya Mungu.
Okay. Mhm.
Utengenezaji wa mercury
Mm.
niliujua kule,
Mm.
jinsi ambavyo mercury inachanganywa kondo la nyuma,
Mm.
vitoto vichanga vinavyozaliwa na kutupwa, mimba changa, jinsi ambavyo vinatengenezwa na kuzaliwa losheni
Yeah. Mm. Mm.
ambazo zinakwenda kuharibu utukufu wa ndoa.
Okay.
Nilikwenda kujua kule,
Sawa sawa.
nilienda kujua huko.
Lotion hizi hizi ambazo mimi mwenyewe nimepaka leo, huyo kijana hapo amepaka, wewe utakuwa umepaka.
Pole.
Sasa tutege sikio tujue, kwa sababu pia dunia ina siri nyingi na kuna vitu inawezekana sio mara ya kwanza kuvisikia.
Ndio,
Kwa ukivisikia kwa mara nyingine tena kwa mtu tofauti, fikiria kwa akili kubwa na chukua tahadhari. Aha.
hiyo ilikuwa ni mipango mikakati ya kwenda kuifanya dunia iingie sasa kwenye 18 za makubaliano ya kwa kitu kimoja.
Mm. Mm. Okay. So makubaliano iwe kitu kimoja.
Lakini sasa wanaandaliwa taratibu
Ah.
mpango wa uzalishaji
Mm. Mm.
ama uboreshaji wa matunda,
Mm.
uboreshaji wa samaki,
Mm.
kuku,
Mm.
ikiwa na maana matunda ya kisasa,
Yeah. Yeah.
kuku wa kisasa, ng'ombe wa kisasa, mbuzi wa kisasa,
Okay. Mhm. Mhm.
kondoo wa kisasa,
Mm.
mboga za kisasa, mahindi ya kisasa,
Ugali huo.
ya
Mhm.
samaki wa kisasa,
Wako na mabwawa yale ya ufugaji, ufugaji wa kisasa.
ya ufugaji wa kisasa ambao samaki anaweza akatengenezewa.
Okay.
Kuna vidawa fulani hivi ambavyo ukiwa mfugaji wa samaki, wale samaki tangu wazaliwe, samaki akimaliza wiki mbili, bonge la samaki,
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Wanakuwa wameanza kukua kua.
sio kukua kuwa, ni samaki wa kula kabisa, wiki mbili.
Mm. Okay. Okay.
Lengo na kusudi ni kwenda kutengeneza binadamu wa kisasa,
Anakuja.
kwa sababu binadamu huyu huyu anaenda kuvila hivi, zile kemiko ambazo zimewekwa kwa yule samaki, zile kemiko ambazo zimewekwa kwa ile tunda, zile kemiko ambazo zimewekwa kwa yule kuku, zinapoenda kuingia kwa mwanadamu yule yule, baadaye na yeye zitamwasili, na yeye atakuwa mwenye makuzi kama ya yule samaki, kama ya lile tunda, makuzi kama ya yule kuku,
Okay. Yeah.
makuzi ya haraka haraka.
Okay.
Ina maana ni kwenda kukipunguza kizazi. Unanipata vizuri?
Unapata vizuri.
Lakini pia kulikuwa na ajenda ya kuwapunguza binadamu
Okay.
ambayo iliandaliwa baadaye, lakini ajenda ambayo imeandaliwa na ilikuwa mezani kwamba wanadamu kwa sababu ya kuzaa sana na wamekuwa wengi, lazima ifike mahali wapunguzwe, na wanapopunguzwa waweze kutawalika vizuri,
Okay. Iwe rahisi kuwatawala na kuwaongoza.
iwe rahisi kuwatawala. Yeah. Hizo ni ajenda zilizo kwa mezani.
Okay.
Lakini mpango mkakati mwingine ni wa kuandaa
Yeah.
control,
Okay.
ya kuwa control watu. Na nikiwa kule nilijua kitu kinaitwa Amprochip.
Amprochip.
Yeah.
Okay.
Amprochip ni remote control ambayo imeandaliwa toka kwenye kikao kile
Okay. Yeah.
kwa mtu ambaye ama kwa watu ambao watawekewa
Okay.
chip
Kwenye mwili.
kwenye mwili.
Okay.
Yeah. Na kiuhalisia mara ya kwanza kabisa walianza kumpandikizia mwanamke
Mwanamke. Okay.
Chipu ile. Ile chipu inapokuwa katika mwili ina survive mwili mzima.
Okay.
Lakini pia unapokuwa umewekea hiyo chipu, ile remote control inafanya kazi kwa kila mtu ambaye amewekea chipu.
Yeah. Okay.
Mahali popote alipo, ataonekana popote alipo, anafanya nini, anakula, yuko bafuni, yuko chooni, yuko kitandani, anaiba, anaoga, anakula.
Taarifa zote.
Sio taarifa tu, kuonekana.
Okay.
Kuonekana.
Okay.
Jina lako, uko wapi, nchi gani, mkoa gani, wilaya gani, kata gani, kijiji gani, vyote viko hapo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni mipango mikakati ambayo ilikuwa ni ajenda ambazo zilikuwepo mezani pale.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia mipango ya kuandaliwa magonjwa ambayo yatawafanya watu wasogezwe karibu ilikuwepo mezani.
Yeah. Ilikuwepo pia.
Mpango wa ugonjwa wa kimeta ulikuwa umeshaandaliwa.
Okay.
Mpango wa ugonjwa wa Ebola ulikuwa umeshaandaliwa.
Okay.
Mpango wa corona kabisa ulikuwa umeshaandaliwa kwenye kikao.
Okay. Okay. Sawa sawa. Katika hii mipango yote ambayo umeizungumza hapa, kuna kitu nilikisikia wiki iliyopita.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa naangalia taarifa ya habari, ilikuwa ni BBC Swahili.
Sawa.
Kwenye taarifa ile alizungumziwa kiongozi wa Katoliki Papa, alionyesha amekubali, ameunga mkono vitendo vya ndoa za jinsia moja wiki iliyopita, na nina kipande hapa cha baadhi ya taarifa hiyo ambayo kipo niliona wiki iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo
Hiyo si kuunga mkono tu, yule ndiye mwenye mamlaka ya kutoka pale kwa Black Pope.
Okay.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Papa Francis ameunga mkono sheria za mahusiano ya jinsia moja, kitendo ambacho wanaharakati wa madhehebu ya Kikatoliki wanadai kuwa ni maoni ya wazi ambayo hayajawahi kuzungumziwa kuhusu jambo hilo. Katika kipindi kipya cha televisheni, Papa amesema wapenzi wa jinsia moja wana haki ya kuwa kwenye familia. Kabla kuwa Papa, aliunga mkono muungano wa kiserikali wa wapenzi wa jinsia moja.
Kwa hiyo hayo ni kuonyesha kwa jamii ya ulimwengu kwamba na yeye ameunga mkono, lakini wao walishapitisha zamani.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ajenda ambayo ilikuwa mezani,
Okay.
watu waoane kwa jinsia moja, lakini lengo kubwa na kusudiwa ni kuwafanya watu wawe jamii moja,
Mm. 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 Okay.
imani moja,
Mhm. Mhm.
usemi mmoja,
Okay.
kwa malengo yaliyokuwa ikihitajiwa.
Okay.
Pesa iwe moja dunia nzima, kibali kiwe kimoja.
Dunia nzima. Mhm. Yeah. Kuwa kuna mfanano kwenye kila kitu.
Ya katika kitambulisho ndipo mahali ambapo utasajili utajiri wako ulio nao, nyumba zako, mali zako, watu wako, imani yako.
Okay. Mm. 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 Mm.
Katika kitambulisho hicho ndipo mahali ambapo
Mm.
utaandikisha.
Tuandikisha.
Na katika kibali hicho kitakuwezesha kuvuka nchi zote,
Mm. Okay.
ila kinyume na Mungu wa mbinguni.
Ah.
Ya.
Sawa sawa.
Ndio lengo kusudiwa.
Mm. Okay.
Lakini pia tukiwa tu pale tu Vatican, wakati unatoka kwenye vyumba vya juu unateremka kule chini, kuna mahali kwa chumba kimoja nacho ni cha giza tu,
Mm. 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 Mm.
kipo mkono wa kulia wakati unateremka.
Okay.
Ni mahali unapofikishwa hapo, kila mtu lazima amkatae Mungu wa mbinguni kuwa hayupo.
Unalazimishwa.
Ni amri ya kwamba hayupo.
Okay. Lakini si inakuwa ni maneno tu, maana uhalisia si upo.
Uhalisia upo ndio, lakini ukiwa pale ni kukataa.
Aha. Mm. Ehe. Baada ya kufika?
Baada ya kufika
Mm.
lazima umkatae.
Mm.
Ya.
Unakataa kwa kutamka maneno gani?
Kwa kutamka kwa maneno, ninathibitisha kwamba Mungu hayupo.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Lengo tu ni kwamba ukufuru.
Na ukufuru tu.
Ya. Na ndilo hitaji la master.
Mm.
Ya.
Sifa apate yeye.
Sifa apate yeye.
Okay.
Na kwa sababu yeye hujiita yeye ndiyo Mungu.
Mm.
Ya.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo hiyo nilikuwa nimemega tu kidogo katika hako.
Mm. Yeah.
Tuendelee katika ajenda hizi.
Ehe, sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Sasa
Yeah.
kwenye zile ajenda
Yeah.
zilizokuwa mezani,
Mm. Mm.
ajenda nyingine ilikuwa ni kuanzisha masupermarket makubwa.
Mm. Aha.
Nalo lengo na kusudi ni kwenda kuharibu wafanyabiashara wadogo wadogo.
Mm. Wadogo wadogo.
Ya.
Aha. Machinga.
Ya, ni kuharibu biashara ya wafanyabiashara wadogo wadogo, ni kwenda kuikanseli.
Kwa mfano hapa Tanzania machinga. Eh.
Na si kwamba watakanseliwa kwa kulazimishwa, watajiengua wenyewe,
Okay. Mm. Okay, wataacha.
wataacha.
Mhm.
Na kuacha kwake ni katika kupewa ushuru mkubwa,
Mm. Kodi.
vinginevyo kodi kubwa, vinginevyo waunge kikundi, vikundi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ajenda pia ya vikundi ilikuwa pale, kwamba watu waanzishe vikundi,
Yeah. Mhm.
vikundi katika biashara, vikundi katika uvuvi, vikundi katika idara mbalimbali za serikali, katika walimu, vikundi vikundi,
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mhm.
watu wawe na umoja.
Yeah.
Na katika umoja wa vikundi hivyo inakuwa ni vyepesi, sauti ikitoka juu inafikia kwa kiongozi, kiongozi atawafikia watu wake, ni rahisi.
Mm. Ah, ni rahisi. Okay.
Yeah.
Mhm.
Hizo zote zilikuwa ni ajenda Kuanzisha mifumo ya vikundi.
Mm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Lakini pia ajenda nyingine ilikuwa mezani
Mm.
ni ajenda ya ibada.
Ibada.
Yeah.
Mhm.
Ajenda ya ibada ambayo ajenda iliyoko pale kwamba ulimwengu wote unapaswa kuwa na ibada ya siku moja.
Mhm. Mm. Ya siku moja.
Yeah.
Dini zote.
Dini zote, haijalishi ni Waislamu, haijalishi ni Wakristo, haijalishi ni dini za kipagani, ziwe na mfumo wa ibada ya siku moja.
Mm. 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 Moja. Aha.
Ila msikitini mtu atakwenda, ila ni siku hiyo iliyopangwa, nayo ni Sunday, Jumapili.
Ah, Jumapili.
Yeah.
Okay. Mhm.
Uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe Muislamu,
Mm. Mm. Mm.
ni Jumapili.
Jumapili.
Yeah.
Hizo ajenda zimepangwa kipindi nyinyi mpo,
Yeah.
kwamba ndio zinakuja au zilikuwepo kabla? Sababu tunaona kwa mfano Jumapili,
Zilikuwepo, sikiliza, hebu maliza.
Jumapili si Wakristo wengi miaka mingi ishazoeleka, ambao sio wa Sabato.
Ndio, ndio.
Sabato si Jumamosi.
Ndio.
Wengi si toka miaka hiyo wanasali Jumapili.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ilikuwa ni kukazia au
Hii nisikilize. Hiyo ni kukazia kwa sababu wanakwenda kuweka amri.
Mm.
Yeah. Sio nielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Hapo ni kwenda kukazia kama amri kwamba si Msabato, si Muislamu, lazima aende Jumapili.
Mm. Mm. Jumapili. Muislamu Jumapili ataingia msikitini, Msabato badala ya Jumamosi ataingia Jumapili, Mromani, Mlokole pale pale.
Ila Jumapili kanisani. Ila ni kanisani kwake kule. Yeah.
Kwa nini wamechagua siku ya Jumapili?
Ndivyo master anavyotaka na ndiyo siku ya mamlaka yake.